Sasa wale Warusi wakatuambia sisi hatujawahi kufika Zanzibar, lakini tumelisikia sana jina hili la Zanzibar, na tulipolisikia tena leo tumesimama, tumetaka kujua zaidi. Kwa hiyo ndo kisa changu kukutana na huyu bibi ambaye ni mwandishi na mpiga picha mashuhuri duniani, Aline Kokwela, alipokuja kuniona na kitabu hichi wakati huo yuko kwenye matayarisho, akanionyesha picha za mwanzo, picha za awali, nikavutika sana. Na kitu kimoja hapo kilichonivutia sana ni aina ya picha alizopiga katika kitabu hichi. Ziko nyingi sana na sitoweza kuzionyesha moja moja wala sitoweza kuzieleza moja moja, lakini picha alizopiga, na nitaomba waandishi wa habari baadaye mkipitie hichi kitabu kizima mkiangalie, kwa sababu kinakuhusuni nyinyi na lens zenu za kamera. Picha alizopiga yeye ni mtazamo maalum wa authenticity na originality ya Zanzibar, vitu ambavyo sisi tumezaliwa navyo siku zote, tunacheza navyo, tunaogelea navyo, tunajianika navyo, lakini hatujui thamani yake kubwa iliyotuzunguka mpaka mtu kutoka nje anapokuja akatazama kwa jicho lake akatwambia.